Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema ukitaka kupatana na ndugu yako au mkeo au mtu yoyote ambaye ni wa karibu na wewe, mmehitilafiana na unataka mahusiano yenu yarudi, au bosi wako wa kazi, basi soma sura hii. Soma aya sura hii. Sura hii ni surati Yasin. Unasoma surati Yasin, unasoma surati Yasin moja moja, soma surati Yasin moja, lakini kila ukifika aya 37, aya 38 katika surati Yasin inasema wa shamsu tajri limustaqarri la dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Unaisoma mara 14. Na lakini kila ukifika mubinu unamwambia Allah shida yako, lakini ukifika aya 37, aya 38, wa shamsu tajri limustaqarri la dhalika taqdiru al-aziz al-alim, unaisoma mara 14. Ukishaisoma mara 14 alafu unakwenda unaendelea unasoma, ukifika aya ya 58 pia ukifika aya 58 unasoma salamun qawlan min rabbir rahim. Hiyo ndio haswa kwa kupatanisha watu wa aina yoyote. Isome hiyo sasa, uisome mara 880. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni kauli inayotoka kwa Mola mlezi. Rabbir rahim, Mola mpole. Salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni kauli inayotoka kwa mlezi mpole, Mola mpole au mlezi mpole. Hiyo ikariri mara 880. Sema sana hapo, lakini kila ukifika 100 mwambie Allah unataka upatanishi na mtu fulani. Kila ukifika 100 mwambie Allah unataka upatanishi na mtu fulani, bosi wako, bosi wa kazi, mke wangu amenikimbia, naomba arudi. Yani itilafu yoyote ulionayo na mtu yoyote, tumia aya hii. Lakini soma Yasini moja, kila ukifika mubinu mwambie Allah unachotaka. Lakini ukifika hiyo aya ya 38, hiyo wa shamsu tajri lilmustaqarri la dhalika taqdirul aziz alalim mara 14, isome hiyo. Lakini kila ukifika mubinu mwambie Allah mambo yako. Lakini ukifika aya ya 58, salamun qawlan min rabbir rahim, soma mara 880. Lakini kila ukifika 100 mwambie Allah juu ya huyo mtu ambaye unakusudia muwe naye pamoja, uhusiano urudi, bosi akurudishe kazini. Una itilafu yoyote ambayo una mtu unaona ni muhimu kwako, lakini amekukataa, hakutaki tena, naona mtaka muwe naye pamoja, soma hapo sasa mara 880, kila 100 unatia nia. Na ukimaliza, ukifika aya ya, kuna aya ya 81, aya 81 inasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yukhliqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Unasoma mara 4 maneno hayo, aya hiyo unasoma mara 4, alafu unamalizia aya zilizobaki katika surati Yasini. Ukifanya hivyo wallahi lazima utashangaa. Haina muda hii, ukiona utumie baada ya salata asubuhi ni aula. Ukiona usome usiku ni aula zaidi, watu wamelala ni aula zaidi, ni muda ambao dua zinajibiwa. Tumia hii, wallahi mwenyewe utanambia. Mwanamke amekukimbia unamtaka, unampenda. Bwana mume amekukimbia unampenda. Soma dua, lakini wakati mnasoma dua hii Hii jitahidi sana, unatia pia na nia kwamba kama kuna kitu kibaya kinafanya mumeo anakukimbia, mkeo anakukimbia, bosi amekukataa, yani una manuksi kwenye mwili, pia tia nia, inamaliza. Hii salamu kaula min rabbir rahim, hii surati Yasini na Mubinu unatia nia yako, lakini hii salamu kaula min rabbir rahim inasafisha mwili pia. Kwa hiyo unamwambia Allah kusafishe mwili, kama kuna nuksi inapelekea huyo mtu amuelewane, watu wamuelewane. Kuna watu wanachukiwa na watu, unapigiwa simu nyingi, watu wanaochukia. Hata akihamia ofisi fulani, akifika ofisi hiyo wameshamchukia. Kuna mtu, watu wamerogwa wengi, wengi mmerogwa bana. Na dalili za kwamba wewe umerogwa ni kuota watu wanakufukuzwa, unafukuzwa na watu, unafukuzwa na wanyama, unaota nyoka, unaota unaanguka kwenye mashimo marefu, unaota unafukuzwa na maaskari, unaota umefungwa magereza, ndoto za kutisha hizo. Unafukuzwa na wanyama, ng'ombe, simba na ng'ombe na mapembe, simba, chui, mbwa, ndoto za kufukuzwa na wanyama, hofu hofu nyingi kwenye ndoto. Dalili ya mtu aliyerogwa. Ukiwa na dalili ukiwa na dalili hizo, basi komaa sana, nuksi hiyo ishe kwenye mwili, mambo yako yote yatafunguka biidhnillah. Umeunuizwa hivyo, ndoa yako isikae, maisha yako yasiwe mazuri, ndio umefungwa hivyo. Kwa hiyo unatumia hii salamu kaula min rabbir rahim, lakini kwa kusoma Yasini moja, ukifika Mubinu kama utaratibu nilivyoelekeza, unamwambia Allah unachokitaka. Wallahi lazim mwili wako wakati unasoma tu utahisi mwili unasisimuka, mwili unafanya hivi, mwili unacha nguvu, mwili unatetemeka, mara unatema mate, mara unakojoa sana au unaharisha, vyovyote Allah atakavyokadiria jinsi hiyo nuksi atakavyokuwa amefungwa. Watu wengi mmefungwa, nawaambieni kabisa. Ndio maana maisha hayawezi kuwa sawa na watu wamekata tamaa kabisa, lakini kumbe amna, yupo Allah, Allah ambaye katushushia Qur'ani. Qur'ani na Mtume sasa anasema khudhu min al-Qur'ani ma shi'ta lima shi'ta, itumieni Qur'ani yoyote kwa kile mnachokitaka. Sasa watu wanaita challenge, ukifundisha Qur'ani watu wanaita challenge hivi ni vipi? Hapana. Mtume sasa ameshatuthibitisha tuitumie Qur'ani hii, na wanachuoni ndio wametuwekea katika vitabu. Someni vitabu, vitabu vya tiba viko vingi, someni vitabu. Alafu pia kuwa na yakini, kuwa na ikhlasi kwamba Allah nimeshamuomba na atanifanyia mambo yangu. Kwa hiyo ukitaka upatanishi na mtu yoyote ambao unahisi mmehitilafiana, tumia utaratibu ambao nimekueleza. Wallahi ladhimu mambo yako yatakaa sawa, na bado utakuwa katika ibada, unaisoma Qur'ani na bado umeaminia Qur'ani maneno ya Allah, na bado umeaminia Qur'ani ni shifa, unaingiza thawabu, lakini bado unasafisha mwili wako na bado unatengeneza upatanishi na mtu ambaye hamko naye sawa na unamhitajia mwe naye sawa. Nyinyi ambao ndoa zenu zina mushkeli, basi tumieni sana utaratibu niliofundisha. Wala lazima mambo yenu yatakaa sawa bila kuwategemea watu. Acheni kuwategemea watu, mtegemeeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aminini Qur'ani maneno ya Allah. Allah atawatengenezea mambo yenu ambayo mnahisi yameshindikana. Na kuombeni sana msubscribe channel yetu hii na kushare na kucomment pia ni muhimu kabisa. Ukifanya ukafanikiwa, basi andika katika comment kwamba Sheikh, mimi nimefanikiwa kweli kupitia mafundisho yako, dua yako fulani umefundisha, nimefanikiwa hichi na hichi, ili kuwajenga watu wengine ambao bado hawaamini Qur'ani, hawana yakini kabisa na hayo tunayofundisha bado kabisa. Lakini namshukuru Allah, wengi unaona kwenye comments mnaandika kwamba mafundisho yetu yanawasaidia. Allah tulipe sisi na pamoja na ninyi, na tuingize peponi. Wa maalina ila albalagh mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.